Sentinelle de la RDC Barrade. Tuko hapa Luvungi, bwana journaliste. Tuko na furaha sana, na furaha yetu ni kusema tunamshukuru Garant de la Nation kwa diplomasia yake. Cha niseme kwanza asante Mungu kutupatia kiongozi bora mzalendo mkuu ambaye ni Felix Tshisekedi wa Tshilombo, ambaye amefanya diplomasi kutokana na vijana wazalendo kujitoa kupigania nchi, wakati hao warugaruga na wengine kutoka Uganda na wengine kutoka Kenya ambao walitaka kuja kuvamia udongo wa mababu zetu. Vijana wamesema nyeti, haitawezekana, wakakubali kujiunga na vision ya chef de l'Etat katika kipengele ambacho kinapatikana ndani ya katiba ya 63 kwamba kila kijana asimame tupiganie nchi wakati nchi imeingiliwa na maadui. Na hapo tunashukuru kufika hapa Luvungi, tumehakikisha kwamba wale wa rugaruga na hapa ambapo tunatuona tuko na coordination militaire ya coalition nationale ya wazalendo ambayo inaongozewa na Kamama Mbigirwa ambaye anaongoza wazalendo wote. Ana majeshi hapa, ana majeshi Kalehe, Kabare, ana majeshi Goma, ana majeshi Fizi, Mwenga, fasi yote majeshi ya coalition nationale ya VDP wako. Sasa hapa tuna furaha sana kuwa na chef de groupement mzalendo ambaye ni Christian Babaro, ambaye aliunga wazalendo tangu mwanzo tunapigania nchi, na ndio maana hakukimbia na maadui na hakujiunga kwamba Luvungi inasemekana watoto wa sheferi ya Bafuliru walijiunga na adui, na hapa Luvungi kuna watoto ambao wamejiunga na adui. Waambie wale watoto ambao wamejiunga na adui wamepoteza muda. Tunakuwa na general mzalendo ambaye hakuangusha vision ya chef de l'Etat ambaye ni General Gideon Wani KII, ambaye hakukubali kabisa udongo wa mababu zake uweze kuenda na wao waweze kubarkanize nchi yetu. Na vile vile tuko na General Kombe Kombe Sebastien ambaye unamuona afance ya general wa coalition nationale Kamama Mbigirwa. Na hapa tunakuwa na general porte-parole ni Constantin ambaye mtamsikia. Kwa hiyo tumekuja hapa kuhakikisha kwamba amani Luvungi, amani Luvungi, wazalendo watoto wa muji wamerudia mumungini. Kwa hiyo tunaomba raia ya Luvungi wasaidiane na wazalendo kufanya sécurité, msidanganywe na siasa ya wageni. Hakuna mgeni, we mwenye mungini udanganywe na mgeni kubomoa nchi yako. Sisi wote twende nyuma ya vision ya chef de l'Etat. Kwa hiyo tunatumaini ya kwamba amani, amani Luvungi na kila kitu kitakuwa sawa. Asante.
General Constantin Kanani Werabe, niko mnenaji wa muungano kitaifa ya wazalendo kwenye nchi ya Kongo, na sikuja mimi mwenyewe, nimekuja na wakuu viongozi ambao tunakuwa nao hapa.
Ndio tunaweza tuko Luvungi siku ya leo, tunaweza kujua malengo yenu ya kuwa hapa.
Leo kama tumefika hapa ni kusherekea tu, kusherekea ujio wetu kufika tena ndani ya mji wa Luvungi. Kama vile mnajua adui aliingia Luvungi na mahabari zilikuwa nyingi sana ya kuchafua uongozi wa Kongo kusema wameshindwa, lakini kutokana na diplomasia ambayo kiongozi mkuu wa serikali na wajeshi ambaye tunamwita rais mzalendo mkuu aliweza kufanya, leo FARDC, wazalendo na zingine manyumba wala makazi zote za kwa ujumla za kiserikali zimerudi Luvungi. Na kutokana na hiyo tumefika hapa, ni sisi tumerudi nyumbani kwetu, kwa sababu tuko ndani ya nchi yetu, tumekuja kurudi kwetu, tumekuja kuangalia mama zetu, tumekuja kusindikiza serikali yetu kwa kutekeleza amani, amani, amani hapa kwetu Luvungi. Na kwa hiyo tunawaita wa serikali wa wajeshi wetu, tunawaita wajeshi wetu wote kama vile wa FARDC, kama vile wa wazalendo, Kujua kama leo vita ambayo tunafanya sio vita ya ukabila, sio vita ya ubaguzi, sio vita ya makonta rendre, lakini ni vita ya nchi na nchi, kwa sababu tuliona ngizi Rwanda alijimplike na ile tunaita ndani ya Kifaransa internationalisation ya vita. Vita ilikuwa internationalisee. Kutokana na hiyo tunaona kama adui mmoja wa nchi ni M23 na ameungana na mainchi ambazo zimemusapoti. Ni kusema wakaaji wasifuatane, wa askari na wakaaji wasifuatane, kwa sababu sisi na kuchunga raia na mali yake, na raia aheshimu na kujua kama yoyote ambaye atazihusisha tena na kufuatana na mambo ya adui kwa kumsaidia, serikali itahusika na yeye, na hiyo ni kazi ya serikali na kitengo cha sheria kitafanya kazi yake. Tunawashukuru.
Neno message kwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Rais wetu tunamwita leo iko aigle, iko aigle, iko leopard, iko lion, kwa sababu tangu tunazaliwa tumezaliwa ndani ya vita, lakini ni leo ndio tunakutana rais ambaye ameweza kutegemea taifa lake, ameweza kutegemea population yake. Zamani wakati wa gouvernement ambao ilijiunga na M23 ya Bwana Kabila, wazalendo walikuwa wabandia, walikuwa wa maimai, walikuwa watu ambao waliishi ndani ya pori, waliwakimbiza. Lakini kwa leo tulipopata mzalendo mwananchi amejua maana ya watoto wananchi, na ndio maana unakutana rais na watoto wake wananchi pamoja na jeshi letu la FARDC tunaungana kwa kutetea nchi yetu.
Mimi ni kiongozi General Lwaboshi na Mugema Kiaiai. Mimi ni mwanajeshi ambao nasaidia jeshi letu la taifa la Kongo FARDC kufanya ulinzi wa nchi yetu, na kwa hiyo tunaendelea kumshukuru rais wetu kwa kazi ambayo anaendelea kufanya kwa ajili ya uteteaji wa udongo wa mababu zetu. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru. Pia tunashukuru population yetu kwa jinsi ambavyo wanaendelea kuonekana na ushujaa wa kutetea udongo wa kupenda nchi. Kwa hiyo tunawashukuru pia.
Ni furaha gani haswa leo kuingia Luvungi umeiona kwa wananchi hao?
Tunaona wakaaji wana furaha kubwa na sisi tuna furaha kubwa kwa kuwa tumekutanana tena na wapendwa wa ndugu zetu ambao walikuwa tayari wametekwa na hao wavamizi wauni wa M23. Wa ndugu zetu wakati walituona walifurahia, na ile ilionyesha ya kwamba walikuwa katika mateso ambao hatuwezi endelea kuyaeleza, lakini tunaamini ya kwamba katika yale yote ambayo tumeyapitia kuna kitu ambacho wametosha katika mawazo yetu na itatusaidia kufanya nchi yetu kuendelea mbele tofauti na jinsi ilikuwa zamani.
Kuna hali ya usalama mdogo ambao unaendelea hapa Luvungi, kuibiwa masimu na masasi kulia tofauti tofauti sehemu. Wewe kama kiongozi ambaye ulikuwa hapa Luvungi na umerejea tena, unaambia nini raia kwa sababu ya hii?
Okay, tunaamini ya kwamba yale matatizo yote wakati mtoni kisha jaa kuna kuwaka yale mambo mengi ambayo inaendelea iko na haribu na nyuma unakuta tena inatengeneza, na tunaamini ya kwamba serikali itajishughulisha kwa yale mambo yote, na tunaamini ya kwamba yale mambo yote tutayapiga marufuku na yatasikilikana tena. Kwa hayo,
Mheshimiwa, sio.
asante, tunashukuru. Naamini ya kwamba raia wana matumaini kwetu kwa jinsi ambavyo wanavyotujua, kwa kazi ambazo tunaendelea kufanya. Tunaamini yale yote wako na ile tumaini kwetu, na sie tuko na ile tumaini ya kwamba tutamaliza yale mambo yote na kesho hawatayasikia tena.